Wuon simu koro nyaka wamake.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala.
Na wale ambao hawajapata neema ya kuwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Jogo eko mapok oyudo ng'uono mar bedo jo-Islam, kwe mar Nyasaye mondo obed kodu.
Amoda.
Mimi kwanza kwa majina naitwa Ali Hassan almaarufu Profesa kutoka Kakamega.
Borogi.
Kwa hivyo wale ambao wamepata msiba ni mandugu zangu kutoka kule Kakamega. Nitaomba kidogo mnipatie masikio kwa madakika chache tu. Kwanza hapa kumekuwepo na mshangao kwa sababu haya ambayo yametendeka hapa huwa si kawaida kufanyika sehemu nyingi vile watu wamezoea. Lugha ambayo imetumika hapa, kuna Kiarabu, kuna Kiswahili na kuna Kijaluo. Lakini kwa Kijaluo ni kawaida, kwa Kiswahili pia ni kawaida, lakini kwa Kiarabu ni utata kidogo. Kwa hivyo umesikia yule mwenye amesimama hapa, kuna mambo ambayo amesema na amesema katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo yale ambayo amesema katika lugha ya Kiarabu, haya maneno kwanza sio maneno ya Waislamu wala sio fikra ya Waislamu, bali ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na hapa nitawahakikishia haya maneno ambayo nitayazungumzia kupita katika vitabu viwili ama kwa vitabu viwili. Waislamu wanatumia Qur'an, wenzetu katika ubinadamu wa Kristo wanatumia Biblia. Mbona iwe ya kwamba Qur'an itumike na Biblia pia itumike? Kwa sababu gani? Mbona isiwe tu kitabu kimoja? Kwanza utanifungulia kitabu cha Qur'an sura ya 5 aya yake ya 48, tusikie Mwenyezi Mungu anasemaje, alafu vile vile nitarudi katika Biblia. 5:48 Qur'an, Suratu Maida, tusikie Mwenyezi Mungu anasema nini. Haiwezi kuwa ya kwamba kuna vitabu ambapo hivi vitabu ni ya watu binafsi. Umefika mwalimu? Aya sura ya 5 aya yake ya 48. Hebunda mike, twende kwa haraka haraka ili kuna nini? Mike imekatama vipi? Kwa haraka haraka tuokoe muda.
Aya inasema, na tumekuteremshia wewe kwa haki kitabu hichi kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake katika vitabu na kuyalinda.
Hey, hey, hey. Pole pole. Huyu Mwenyezi Mungu anaongea na mtume wake Muhammad, amani, rehema na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Anaambia Mtume Muhammad ya kwamba tumekuteremshia hiki kitabu cha Qur'ani, na kitabu cha Qur'ani inasadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Vitabu ambavyo vilikuwa kabla ya Qur'ani ni Taurati aliyepewa Nabii Musa, Zaburi aliyepewa Nabii Daudi, na Injili ambaye alipewa Isa alayhi salam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad ya kwamba haya maneno hayaendi kinyume na yale ambayo yalikuwa kabla yako. Ndio leo hii sisi Waislamu tukifundisha maneno ya Mwenyezi Mungu tunabainisha upande huu na upande huu. Kwa hivyo pale mmesikia neno adhana ambayo imesema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ebu Tusikie Biblia inasemaje. Kitabu cha Yeremia 7:1. Yeremia 7:1. Haya maneno ambayo yanasemwa hapa sio ya kwamba Waislamu walikaa baada ya kukaa wakajitungia, la hasha. Umefika?
Nimefika mwalimu.
Hey,
Yeremia 7:1 inasema, neno hili ndilo lilimujia Yeremia
naam. Kuna maneno ambayo liijia Yeremia.
kutoka kwa Bwana
Haya maneno yalitoka kwa Mwenyezi Mungu.
kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana
Anasema nini? Simama langoni pa nyumba ya Bwana
ukatangaze hapo neno hili
ukatangaze hapo neno hili.
ukisema, sikizeni neno la Bwana
Ukisema nini? Sikizeni neno la Bwana
nyinyi nyote wa Yuda
nyinyi nyote wa Yuda.
mwingiapo katika malango haya
Mwingie katika malango haya ili kumwabudu Bwana.
ili kumwabudu Bwana.
Ndio sababu sasa hivi ni saa ya adhuhuri, na katika wakati wa adhuhuri ni wakati wa swala. Ndio sababu kaona amesimama. Kama ingelikuwa hapa ya kwamba kuna nyumba ya ibada, basi angelisimama kwa mlango na akatangaza maneno ambayo mlikuwa mkisikia ikitangazwa, Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Ndio maneno ambayo alikuwa anasema hapa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hakuna Mungu mwingine mwenye anafaa kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ashhadu anna Muhammad Rasulullah, nashuhudia kwamba Muhammad ni mtume. Muhammad ni mtume. Watu wamedanganyika ya kwamba Waislamu wanaabudu Muhammad. Waislamu hawaabudu Muhammad. Muhammad ni mtume. Ndio sasa wanasema ashhadu anna Muhammad Rasulullah, nashuhudia kuwa Muhammad ni mtume. Hayya ala salah, njooni katika swala. Ndio pale wanasema tangaza maneno haya wakati watu wanapoingia katika malango haya ili kufanya ibada. Hayya ala falah, njooni katika kufaulu. Kweli katika swala kuna kufaulu. Ndio maneno ambayo yametangazwa pale. Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. La ilaha illa Allah, hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu ni mmoja. Haya ndio maneno ambayo yanasemwa. Utasikia mtu anafanya kejeli ya kwamba wanasema omena makbar, omena makbar, unapata laana. Wallahi unapata laana. Unapata laana. Omena makbar, omena makbar, unapata laana. Ni kejeli, lakini utaonyeshwa siku ambao hauwezi ukarudi nyuma ukayatubia.
Bwana makubara Donge kia.
Hapa lugha imetumika hapa ya Kiswahili, Kijaluo, Kiarabu. Nikasema Kiarabu imeleta utata kidogo. Hebu tusikie, Yesu wakati ulikuwa katika dunia uliwahi tumia hii lugha ambayo imetumika hapa? 15 Mathayo.
Mathayo 15 nasema mwalimu.
15 Mathayo. Kwa haraka haraka mwalimu.
Aya 15 Mathayo. Hao thenashara
Hawa tena ashara
Yesu aliwatuma akawaagiza.
Yesu aliwatuma akawaigiza. Kwa hivyo Yesu anatumia thenashara. Thenashara ipi na ashara katika lugha ya Kiarabu manake 12. Sasa Yesu alitumia lugha ya Kiarabu ithna ashara, thenashara. Wewe hakuna kejeli ya kwamba umeenda makbara. Napata laana. Lugha hii Mwenyezi Mungu anaiongelea akisema nini? Nipe Sefania 9:3. 3:9 mwalimu. Sefania. Alafu nikuje katika kufundisha. Haya nilikuwa naweka mazingira yawe sawa ili watu wasione ya kwamba maneno ambayo yanazungumziwa hapa ni ya mchezo ama yale ambayo yanafanyika hapa ni ya mchezo. Sefania 3:9.
Aya, nimeipata mwalimu. Sefania 3:9 inasema, maana hapo ndipo nitawarudishia mataifa lugha iliyo safi,
3:9. Inasemaje mwalimu? Mungu anasema maana hapo ndipo atakaporudishia mataifa yote lugha iliyo safi. Endelea.
wapate kuliita jina la Bwana,
Wapate kuliitia jina la Bwana. Ina maana kuna lugha ambayo ilikuwepo kitambo, hii lugha ikaja ikasambaratika. Baada ya kusambaratika, Mungu anaahidi ya kwamba atairudisha, na wakati watairudisha haitakuwa ni ya kuomba ugali wala maji, ni ya kuitia jina la Bwana. Endelea.
Inasema
watumikie Bwana kwa nia moja.
Watu watatumikia lugha hii, watatumikia Bwana kwa lugha moja.
Maana kutoka nchi iliyo mbali na mito ya Kushi wanayoambiwa dunia, yani binti za watu wangu
Tulia. Kwa hivyo hii lugha itasambaa katika dunia mzima. Ndio leo hii ukiingia katika leo hii, mimi nikiingia kwa nchi ya China nifike kwa Waislamu nitasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wao pia watanijibu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa tukirudi kwa madhinyuka yenu kwa shwing shwing, mimi tanyawa kwa sababu sijui hiyo lugha, sijui hiyo lugha, lakini katika ile lugha tumefanya nini?
Madhinyuka yeng. Madhinyuka yeng. Madhinyuka yeng.
Tumeelewana. Mwenyezi Mungu anasema ataifanya nini? Atairegesha. Ndio umesikia mzee wangu ametoa dua hapa katika lugha ya Kiarabu. Adhana imefanyika katika lugha ya Kiarabu. Hebu niingie katika mafundisho. Mkusanyiko ambao ametukusanya hapa leo hii. Kwanza Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'an? Sura ya 5 aya yake ya 82. Sura ya 5 aya yake ya 82. Nataka niwafundishe watu kitu. 5:82 kwa haraka haraka.
Inasema, hakika utawakuta walio shadidi kuliko watu wote katika wadui kwa walioamini ni Mayahudi na washirikina. Na utawakuta walio karibu mno kwa mapenzi ni wale wanaosema sisi ni Manasara. Hayo ni kwa sababu wapo miongoni mwao makasisi na wamonaki, na kwa sababu wao hawafanyi kiburi. Na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume, utaona macho yao yanachururika machozi kwa sababu ya haki walioitambua.
Tulia. Kwa hivyo hii ni aya Mwenyezi Mungu anatuambia utawaona, utawakuta wale walio maadui na Waislamu ni Mayahudi. Hii Mungu amesema katika Qur'an ni Mayahudi na washirikina, wale wachawi wasiokuwa na kitabu, hao ndio maadui ya Waislamu. Mungu anasema utaona walio karibu sana na urafiki na Waislamu ni wao wanaosema sisi ni Wakristo. Kama uko Mkristo hapa, hebu punga mkono kidogo. Mungu anasema nyinyi ni marafiki zetu, nyinyi ni marafiki zetu, kwa sababu kwenu kuna wale makasisi na ndani yenu kuna wacha Mungu pia.
Punga mkono. Punga mkono.
Na Mungu anasema mkisikia yale yakiyoteremshwa kwa Muhammadi, machozi ya kweli ya Mungu, machozi yenu yanatirika na mnakuwa Waislamu. Hata mimi nimetoka kwa familia ambayo sio kuwa ya Kiislamu, lakini baada ya kusikia ukweli nikawa nini? Nikawa Muislamu.
Onyal nene.
Kwa hivyo hatuna uadui, hatuna uadui, ndio sababu tuko pahali pamoja, tuko pahali pamoja.
Ogol.
Msiba ikitupata tunakuwa pamoja. Utapata kwamba Muislamu akiwa na duka, Mkristo ananunua kwa duka lake. Mkristo akiwa na hoteli, au Muislamu anakula kwa hoteli yake, kwa sababu Mungu amesema hatuna uadui, hakuna uadui baina yetu na nyinyi wanaosema wao ni Wakristo.
Ah. Wadhi
Lakini Mayahudi tuko nao maadui kwa sababu gani? Waliua manabii wa Mwenyezi Mungu na walienda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuwaharibu sana. Walitaka kumuua Yesu, Mwenyezi Mungu akapendua hila yao. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema ya kwamba huyu Muislamu ni mchawi, huyu Muislamu amefuga majini, huyu Muislamu ni gaidi, jua ya kwamba anaenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Sisi pamoja tuko nini? Tuko marafiki. Ndio unaona leo hii mimi hata nilipokuwa nakuja hapa sikukuwa najua ya kwamba hii boma si ya Waislamu. Mimi nilijua ya kwamba hili boma ni la Waislamu, lakini kufika hapa nimepata kwamba hili boma kumbe si ya Waislamu, ni ya Wakristo. Lakini la ajabu tunazika Muislamu ndani ya hii boma. Sasa ikiwa tumezika Muislamu na tutoke tuende, alafu watu wa boma hili wasikuwa Waislamu, mtaambie Mwenyezi Mungu nini siku ya Kiyama? Mtaambia Mwenyezi Mungu nini siku ya Kiyama? Kwa sababu ameleta Uislamu mpaka kwa boma lenu, na tena mnasikia mafundisho ya Kiislamu leo hii. Sasa mtasema nini? Kwa hivyo kijana yetu Michael, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wewe shadikia kwa Muislamu, tukupatie binti mwingine.
Amen. Amen.
Short and clear. Wewe kuwa tu Muislamu alafu tunakupatia binti ya Kiislamu na unaendelea.
Amen. Inshallah.
Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar,
Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Ama binti aweza akapatikana?
Inapatikana yuko
Yuko, yuko, yuko.
Yuko
wapi?
hivyo tu.
Inshallah.
Kwa hivyo katika Uislamu hapa mmeona ya kwamba wakati tunaendelea na hii program hakuna nyimbo hapa, ama kuna nyimbo tumeimba hapa?
La, la, la.
Wanashangaa kwa sababu gani Waislamu katika mazishi zao hakuna nyimbo? Sio katika Uislamu, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Hebu nitafutie Amos 5:23 tusikie Mungu anasemaje. Kuna vitu sisi tunafanya mkafikiria kwamba ni mipangilio ya Waislamu. Hapana, sio mpangilio wa Waislamu, ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani katika hii matanga hakuna nyimbo? Amos 5:23.
Mos
Kwa haraka haraka tuokoe muda.
Kwa Biblia ndio. To makiniga pa.
Umefika mwalimu?
Nasemaje?
5:23
Tiyu.
inasema, niondoleni kelele za nyimbo zenu,
Na Mwenyezi Mungu anasema nini?
niondoleni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikiza sauti za vinanda vyenu.
Kwa sababu gani? Changamka.
Niondoleni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kusikiza kelele za sauti ya vinanda vyenu, lakini hakuna na iteremke kama maji, lakini hukumu iteremke kama maji.
Hukumu iteremke kama maji. Tulia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye amesema tuondolee kelele za nyimbo. Hizi nyimbo ni kelele. Mungu amekataa, amesema niondoleeni kelele za nyimbo zenu na hukumu iteremke kama nini? Kama maji. Kwa sababu gani Mungu anasema kelele iondolewe? Enda tu kwa hiyo Amos 8:3.
Amos 8:3.
Hey, inasemaje kwa haraka haraka?
Amos 8:3 inasema
Niko na kama dakika 10 tu alafu namaliza program yangu.
tena nyimbo za hekaluni
Mungu anasema hata zile nyimbo za hekalu Mungu anasema zitakuwa vilio siku ya Kiyama,
zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Mungu ndiye anasema hivyo. Endelea, endelea, malizia. Kuna kitu hapo.
Mizoga itakuwa mingi kila pahali,
Mizoga itakuwa mingi kila pahali.
wataitupa wakinyamaza kimya.
Hizi nyimbo za hekalu zitatupwa na watu watanyamaza kimya. Ndio unaona katika mazishi yetu hakuna nini? Hakuna nyimbo, hakuna nyimbo. Hebu tuendelee tuone. Sisi katika Uislamu, mtu akifa anafanyiwa mambo magani? Kwa sababu Fahari, hapa ingelikuwa nini? Manduru zingekuwa zinapigwa, lakini hapa ni kimya. Kwa sababu gani? Hebu tuangalie Mungu anasemaje. Kitabu cha Mhubiri 12:7, Mungu anasemaje?
Mhubiri
Mhubiri 12:7.
12:7. Mungu anasemaje?
Ja mhubiri bwana ya. Iko mhubiri aeburiwe.
12:7.
Mhubiri 12:7. Nayo mavumbi kurudia nchi
Yaani mavumbi itarudia nchi, mtu akifa atarudi kwa ardhi.
kama ilivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu.
Nayo roho inarudia Mungu. Hii tunaambiwa katika kitabu cha Biblia ya kwamba mwili itarudi kwa ardhi na roho itaenda kwa Mwenyezi Mungu. Qur'ani inasemaje? 3:185. Qur'ani 3:185. Kwa hivyo mtu akifa roho yake huenda kwa Mwenyezi Mungu na mwili wake urudi katika ardhi. Hii Mungu amesema katika kitabu cha Biblia. Hebu tusikie Mungu 185.
Mwenyezi Mungu anasema, kila nafsi itaonja mauti,
Kila nafsi itakufa
na bila ya shaka mtapewa ujira wenu kamili siku ya Kiyama.
na bila shaka mtapewa ujira yenu kamili siku ya Kiyama.
Na atakayeepushwa na moto
Na yule mtu ambaye atakayeepushwa na moto wa Jahannam siku ya Kiyama
na akatiwa peponi,
na akaingizwa katika pepo bustani,
basi huyo amefuzu.
huyo ndiye amefaulu. Kwa hivyo Qur'ani na Biblia inakubaliana ya kwamba mtu akifa atarudishwa kwenye ardhi. Kabla kurudishwa kwenye ardhi, huyo mtu anafaa afanyiwe nini? Kitabu cha Matendo ya Mitume 9:37. Tusikie jambo la kwanza, mtu akifa ni kufanyiwa nini? Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume
9:37.
9:37 inasema, ikiwa siku zile akaanguka akafa, hata
Na anzia 36 ndio tupate uondo mwalimu.
na wanafunzi mmoja
Na kuna mwanafunzi mmoja,
aliyekuweko Yafa,
huyo mwanafunzi alikuwa katika nchi ambayo inaitwa Yafa.
jina lake Tabitha,
Huyo mwanafunzi alikuwa anaitwa Tabitha.
tafsiri yake ni Dorcas,
Tafsiri ya Tabitha ni Dorcas, yaani paa.
yani paa.
Endelea.
Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema
Huyo mwanamke kwanza, sifa yake alikuwa na matendo mema,
na sadaka alizotoa.
na kwanza alikuwa anatoa sadaka kila wakati.
Ikawa siku zile akaanguka akafa,
Akaugua kwanza, Akaugua, sio kuanguka, akaugua.
akaugua akafa.
Najua sisi Biblia iko kwa kichwa. Akaugua akafa.
Hata walipokwisha kumpoosha,
Hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani.
kumuosha, wakamweka orofani.
Tulia, huyu mwanamke alikuwa mcha Mungu, akaugua akakufa. Alipokufa, jambo la kwanza walimuosha. Sio mtu akufa, jambo la kwanza kumpeleka mochari. Hakuna ndugu yangu wala dada yangu, mtu akifa kumuosha, anaoshwa orofani. Orofani ni sehemu ambayo imeinuka kidogo, imeinuka kidogo, atawekwa juu, alafu baadaye afanye nini? Aoshwe. Hii ni jambo la kwanza. Hatua ya pili, baada ya kuoshwa atafanywaje? 5:5 Matendo ya Mitume, atafanywaje? Unajua sisi Waislamu tukifanya, mnafikiria kwamba hii ni mpangilio ya Uislamu. Mtu akifa apelekwe mochari, baada ya kupelekwa mochari waweke wakatishi wakalishe vikao, baada ya kukalisha vikao hiyo ni kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu, na kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu ni fikra ya Ibilisi. Hebu fika hapo, soma 5:5 inasemaje?
Matendo 5:5.
Anania aliposikia maneno haya
Anania alipatwa na hasfa ya ufisadi ya shamba, akasikia maneno haya, akafanya nini?
akaanguka akafa.
Akaanguka akafa.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Hofu nyingi ilipata watu kwa ajili ya kukufa kwa huyu. Endelea.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Vijana baada ya kumuosha wakamchukua wakamtia kwenye sanda,
wakamchukua nje wakamzika.
wakamchukua nje, wakafanya nini?
Wakamzika.
Wakamzika. Hebu teremka kidogo, kuna maneno pale chini.
Hata muda wa saa 3
Hata muda wa masaa 3
baadaye mkewe akaanguka naye
baadaye mkewe naye akaanguka.
akaingia, naye hana habari ya hayo.
Yaani baada ya masaa 3 mwanamke ameingia, yani alikuwa ameenda tuseme kwa mfano sokoni, akamaliza masaa 3, kurudi akaingia pale, kuingia anapata tayari mume wake alishakufa, akazikwa. Hii ni maneno ya Biblia, hii si maneno yetu. Ndio unaona mtu leo hii Muislamu akifa azike kwa haraka, mtu anasema ya kwamba wamemharakisha. Mbona wamemharakisha? Sio Uislamu, ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Wengine wanasema ya kwamba angefanya nini? Angefufuka. Kwani sasa wewe mtu amekufa, baada ya kufa ukampeleka mochari. Mochari, jambo la kwanza wanamdunga sindano ya formalin. Hii formalin kuna uhai itarudi hapo? Wanaona formalin haijatosha, wanamweka kwa barafu. Sasa si ndio kumaliza kabisa? Si ndio kumaliza kabisa?
Haswa.
Hiyo haijatosha, kuna kitu inaitwa postmortem. Sasa huyu mtu kweli ana lake?
Hana.
Hata kama ni mtu ambaye alikuwa ni wa kuamka vile mnasema, Angeliamka.
Hakuna.
Hebu nisomee 11.
Bwana tushikiliwa.
Kitabu cha Yohana 11, na malizia 11:38 kwa haraka haraka.
Sawa.
Yohana
Kitabu ni cha Yohana 11:31
38.
Leo busi chini.
38 inasema, basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake,
Yaani Yesu alikuwa akiugua nafsi mwake, anaumia katika nafsi mwake. Kwa sababu gani?
akafika kwenye kaburi,
Akafika kwenye kaburi ya Lazaro.
nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu lake.
Hii kaburi ilikuwa ni pango, yaani kwanza kaburi limechimbwa. Baada ya kuchimba kaburi, kuna tena nini? Pango. Ndio unaona Muislamu kaburi yake ikichimbwa, alafu tena kuna nyingine inachimbwa ndani yake pale. Lazaro, Yesu akakuja akapata ya kwamba tayari Lazaro alishakufa. Baada ya kuchimba kaburi na wakaweka jiwe juu, nini ikaendelea?
Yesu akasema, liondoleni jiwe.
Yesu akasema, liondoleni hili jiwe.
Martha dada yake yule aliyofariki
Martha dada ya Lazaro aliyefariki akamwambia Yesu nini?
akamwambia, Bwana, ananuka sasa,
Bwana, huyu ananuka sasa,
maana amekuwa maiti siku 4.
maana huyu Lazaro amekuwa maiti siku ngapi? 4.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia Martha dada yake Lazaro,
mimi sikukwambia ya kwamba
mimi sikukuambia wewe Martha ya kwamba
ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
ukiamini utaona utukufu wa Mungu.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu
Yesu akainua macho yake juu akasema,
akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia,
hey, Baba, nashukuru kwa sababu unanisikiza,
nami najua ya kuwa
nami najua ya kuwa wewe wanisikiza siku zote, lakini
wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu
kwa ajili ya mkutano huu
na wahudhuria
na hawa wanaohudhuria katika mkutano huu,
nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe ulionituma.
Yesu alitumwa na Mungu. Teremka.
Naye akasikia akisema hayo, akilia kwa sauti kuu,
Akalia kwa sauti kuu, Lazaro,
Lazaro, njoo huku nje.
njoo huku nje.
Akatoka, naye yule alikufa amefungwa sanda.
Lazaro alipoitwa na Yesu amka, baada ya Yesu kuomba Mwenyezi Mungu, Lazaro akaamuka hali amefungwa sanda. Lazaro alikufa, alizikwa na sanda. Sasa leo hii kama Lazaro, kwa mfano wakati huu, na wale ambao wasiokuwa Waislamu, ipatikane ya kwamba mtu amekufa, amepelekwa mochari, amefanyiwa zale ambazo zinafanyika mochari, alafu azike. Katika hali ya kuzika, kwanza wanachimba kaburi. Baada ya kuchimba kaburi, hii kaburi kuna cement, wanaicement hii kaburi, na utapata kwamba sanduku, kuna pale sanduku ambayo imegongemezwa msumari ya inchi 4, msumari inchi 4. Yaani wana hofu ya kwamba wakigonga mbili anaweza katoroka. Sasa wanapiga 4 ndio sasa ishike vizuri. Baada ya kufanya hivyo, wanamuweka kwa kaburi ambayo imewekwa cement. Ina maana anaweza piga ukuta na ingie ndani huku. Wanamuweka vizuri sana. Katika hili kaburi kuna kitu inaitwa magogo, wire mesh, kuna mabati. Wanatafuta kokoto. Baada ya kutafuta kokoto, wanaikoroga vizuri. Baada ya kuikoroga vizuri tena wanaisame. Sasa tuseme kama ni wakati ule wa Yesu na Lazaro. Yesu angesema Lazaro njoo. Jambo la kwanza anakutana na inchi 4 tupu, rudi. Weka vizuri. Akitoboa inchi 4 anakutana na nini? Magogo na wire mesh na kokoto.
Kokoto.
Kweli itawezekana? Wanasema ya kwamba parapanda itapulizwa, na wakati parapanda itapulizwa wafu watatoka kaburini. Leo mimi huyu Muislamu nimezikwa vile tunataka kuzika dada yetu, na wewe umezikwa katika ukarabati yenu, parapanda ilie, nani atatangulia kutoka?
Mimi.
Muislamu.
Muislamu. Takbir.
Allahu Akbar.
Muislamu unatafanya nini? Kwa sababu wewe jambo la kwanza utang'ang'ana na sanduku, ndio ukuje kwa magogo, ndio ukuje kwa wire mesh, ndio ukuje kwa nini? Mimi tayari kama ni kuingizwa kwa uzima wa milele nimeenda mabadi, si nimeshaenda, wewe bado unang'ang'ana hapa. Kwa hiyo tunawakaribisheni katika Uislamu, tunawakaribisha katika Uislamu ili haya maneno ambayo tunayazungumzia hapa yawe sahali mepesi kwenu, yasiwe nini, yasiwe mazito.
Amin. Takbir. Ya microphone bana. Odoka. Gemu Mamit.
Hapa hamjaona kama kuna wanawake hapa, mabinti za Kiislamu, wanawake wako hapa, lakini hakuna nyimbo yenye muona kama wanawake wanafanya nini, wanaimba hapa na manduru. Kwa sababu gani? Hebu nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:34.
Wakorintho wa kwanza 14,
14:34 kwa haraka usikie Biblia inasemaje.
Wakorintho wa kwanza 14:34 inasema,
Na inasemaje?
Aya inasema, wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Ni maneno yangu ama ni Biblia?
Ni Biblia mwalimu.
Kwa hiyo Biblia inasema wanawake wakiwa kanisani wafanye nini?
Wanyamaze, maana hawana ruhusa ya kunena
Endelea. Maana wanawake hawana ruhusa kunena wapi?
kanisani, bali hawana ruhusa ya kunena watii, Watii kama vile inenao Torati nayo.
Endelea. Bali wafanye nini? Kama vile, Kwa sababu gani?
Wakitaka kujifunza neno lolote,
Wakitaka kujifundisha neno lolote,
na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao,
kanisani ama nyumbani mwao.
Nyumbani mwao,
Kwa mwanamke akiwa na swali aulize mwanamke wapi? Mwanaume wapi?
Nyumbani mwao.
Malizia.
Maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa.
Ni maneno yangu.
Ni ya Biblia.
Kwa hivyo mwanamke ni aibu kunena katika kanisa. Sasa leo hii mwanamke ni pasta wako na wewe ni mwanaume.
Unakaaje mwanamke akihubiri Injili?
Ah ah.
Eh? Kweli si maneno yangu haya.
Wanaume takbir.
Eh?
Takbir, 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 takbir.
Mwanamke ndio sasa pasta. Wewe mwanamume umekaa, mwanamke anakuhubiriwa, na Biblia inasema inafaa mwanamke akuulize maneno kule wapi?
Hiyo takbir. Alafu
Nyumbani mwao.
Kule nyumbani. Eh? Sasa unaona mnaenda kinyume na maandiko. Hebu mwalimu, kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:8. Anzia 8 alafu namalizia tu sasa.
Timotheo wa kwanza
2:8.
2:8.
Eh,
Timotheo wa kwanza 2:8.
2:8 namalizia.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Nataka wanaume ndio wawe viongozi wa ibada kila pahali, si wanawake. Wanawake mmeambiwa nyumbani, lakini huku wanaume ndio wafanye nini?
wasalishe,
Waongoze ibada. Endelea.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira
Huku wakiinua mikono yao iliyotakasika pasipo hasira. Endelea.
wala majadiliano.
Wala majadiliano.
Hivyo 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 wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
Hivyo hivyo wanawake nawe ni wenye kujipamba kwa mavazi ya kujistiri. Yaani hizi vitu ambayo inaitwa pencil, see me through, sijui nini, mavazi ya kujistiri. Mwanamke nafaa ajistiri, si maneno yangu haya. Maneno tunayapata katika Biblia na hamuwezi mkasomewa. Kwa sababu gani? Wale wapenzi ndio wanatoa sana, lakini hao wengine. Haya, malizia.
pia pamoja na adabu nzuri
Na wakati wamejistiri wawe na adabu nzuri, na pia wawe na moyo wa kiasi, si kwa kushuka tu nywele tu.
na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele
Endelea.
wala kwa dhahabu
Wala kwa dhahabu na lulu,
na lulu wala kwa nguo za thamani,
wala kwa nguo za thamani,
bali kwa matendo mema,
Bali wanawake baada ya kustiri wawe na matendo mema kama vile wanawake wa Kiislamu. Endelea. Endelea.
kama ipasavyo mwanamke wanayoukiri uchaji wa Mungu.
Uchaji Mungu. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mchaji Mungu na wewe ni mwanamke, mavazi yawe ya kustiri, ya kujistiri, ya kuleta nini? Ya kuleta adabu. Zakaria 12:12, nafungia hapo.
Kitabu cha Zakaria
12:12, nafungia hapo.
9:7.
Zakaria kwa Agano ya Kale
Tumeshaipata mwalimu.
12:12, nimalizia.
Zakaria 12:12. Nayo nchi itaomboleza,
Nao nchi, wakati watu wako katika maombolezo, vile tuko katika hali ya kuomboleza, Mungu anasema nchi itaomboleza,
kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao
kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Yahudi peke yao
na wake zao peke yao,
na wake zao peke yao. Endelea.
jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao,
Teremka.
jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao, wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Semei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote waliosalia,
Jamaa zote waliosalia pamoja na sisi,
kila jamaa peke yao, wake zao peke yao.
kila jamaa peke yao, wake zao peke yao. Hii maharagwe na mahindi Mungu amekataa. Hii mchanganyiko Mungu amefanya nini? Mungu amekataa. Tukiwa katika kuombeleza tuwe na mpaka, wanawake peke yao, wanaume peke yao, jamaa zote hiyo salia peke yao. Kwa hivyo haya ambayo tunafanya sio ya kwamba Waislamu walikaa wakatunga, hapana. Haya ni maneno ambayo yapo katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Ndio Sababu leo hii ningetaka ya kwamba niwahakikishie yale ambayo umefanya nini, hamusomewi. Na ukienda na kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, jua ya kwamba mwisho wake ni wewe ni mwenye kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo wale ambao wamesikia mafundisho haya na wameogopa Mwenyezi Mungu, katika Uislamu kuingia hakuna malipo. Sisi hatulipishi, sisi hatuna pesa ya pasta wala sijui nini. Wewe ni kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi. Unakiri nini kwa moyo? Unakiri ya kwamba Mwenyezi Mungu mwenye anafaa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu moja tu, na Muhammad ni mtume, Yesu ni mtume, Musa ni mtume. Baada ya hayo sasa wewe ni kufanya ibada. Kufikia hapo, wabillahi tawfik wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.